Mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Samson Kibonde amefariki dunia alfajiri ya leo Machi 7, 2019 akiwa mkoani Mwanza. Mganga Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Dr. Thomas Rutachunzibwa ametoa ripoti rasmi juu ya kifo cha mtangazaji wa Clouds Ephraim Kibonde. Kwenye taarifa hiyo iliyotolewa kwa vyombo vya habari inasema kwamba Ephraim Kibonde alifia njiani akitokea hospitali ya Uhuru jijini Mwanza na kukimbizwa hospitali ya Rufaa Bugando iliyopo Mwanza. Ikiendelea kueleza zaidi, taarifa hiyo imesema kwamba Kibonde alianza kuumwa akiwa kwenye mazishi ya Ruge Mutahaba na alikimbizwa hospitali ya mkoa wa Kagera kwa matibabu na kisha kupelekwa mkoani Mwanza ili akapate matibabu zaidi. Kibonde amefariki dunia alfajiri ya Machi 7, 2019 ikiwa zimepita siku tatu tu tangu Clouds Media Group wafanye mazishi aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba aliyefariki Februari 26 mwaka 2019. Kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, Ephraim Kibonde ndiye alikuwa MC na mara baada ya kukamilisha shughuli za mazishi alianza kuumwa ghafla na kile kilichotajwa kuwa ni BP, kitu kilichosababisha kifo chake. Ukumbuke kwamba Ephraim Kibonde alipoteza mke wake Julai 2018 na aliachiwa watoto watatu ambao walibaki nao, na baada ya kifo chake ina maana watoto hao watakuwa wamekosa wazazi wote wawili.